Hii swala nimeelekezwa miaka 12 iliyopita. Jambo lolote ukiwa nalo linakukwaza katika maisha yako, iwe maisha ya dhiki unaishi, uwe hauna pesa, uwe ni mtu ambaye unatarajia kupata kitu, kazi, unatarajia kupata mke au mume ya kuoa, hii swala iswali kwa kila jambo muhimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sir Bin Laden TV, karibuni sana. Hakika leo ni siku nzuri sana, na labda tu niwaambie Ramadhan Karim, kwa sababu tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na tunashukuru Mwenyezi Mungu, leo ni chungu cha pili. Kwa hiyo mambo ni mazuri na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kizuri zaidi ni kwamba tumekuja kumtembelea hapa mwalimu wetu Sir Bin Laden kwa ajili ya kuendelea kujifunza yale madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnayahitaji, na leo nipo tena hapa. Cha kuwa si tu ni kwamba endeleeni kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hakika tutajifunza mengi sana, lakini kabla hatujaendelea, naomba kwanza nimsalimie kwa sababu anasema salamu inafungua na kuongeza mengi sana. Maalim, salamu alaikum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.
Naam, naam.
Karibu.
Asante sana. Vipi maendeleo?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Tuko vizuri kabisa, tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio huu hapa, na Waislamu kote duniani tunaendelea na funga.
Huu ni mwezi bora miongoni mwa miezi bora kabisa. Ni mwezi ambao tunasema mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ipo miezi bora, lakini huu ni mwezi ambao wa kuchuma mema kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Kabla sijaingia kwenye somo, nilipenda tuelezee kidogo mwezi wa Ramadhani kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuletea huu mwezi wa Ramadhani ni kwetu sisi ni baraka na ni rehema pia, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao wa kuchuma mema tu, sio mwezi wa kufanya chochote. Mfano, mwezi wa Ramadhani ni mwezi mmoja, lakini ndani ya mwezi mmoja kuna makumi matatu, yani ni siku 30, lakini katika zile siku 30 kuna makumi matatu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sawa sawa. Kumi la kwanza tunaita kumi la rehma, yani kumi la kutafuta huruma ya Mwenyezi Mungu. Yoyote yule ambaye atapata huruma ya Mwenyezi Mungu, basi yeye atakuwa ni miongoni mwa waja wema na atakuwa miongoni mwa waja wa peponi. Sawa sawa. Lakini katika kumi la pili ya mwezi wa Ramadhani wanaita maghfira, ni kumi la msamaha. Kama Allah atakupa msamaha wake, basi wewe katika ulimwengu utakuwa ni miongoni mwa waja watu ambao Allah yeye amewarehemu, lakini pia atawapa msamaha, kwa sababu kama utapata msamaha wa Mwenyezi Mungu, ina maana wewe vitu vingi katika ulimwengu vitakukosa, na mabaya mengi katika ulimwengu atakukosa. Lakini pia utapokuwa na msamaha wa Allah, wewe yaumul qiyama utakuwa ni miongoni mwa waja ambao wataingia peponi. Sawa sawa. Lakini lengo la mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa kukaa tu kijiweni na kuteta na kucheza madrafti au kucheza pool. Huu ni mwezi wa kusoma sana Qur'ani, kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadhani anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Huu mwezi ndio mwezi ambao Allah yeye ameiteremsha Qur'ani. Sawa sawa. Kwa hiyo ni mwezi wenye mambo mengi, sawa sawa. Lakini kumi la tatu la mwezi wa Ramadhani anasema najaa minan nar, yani ni kumi ambalo la kuokolewa na moto. Lakini ndani ya ile kumi la mwisho sasa, ambao kumi la tatu Allah jalie tudiliki katika kumi la mwisho, sawa sawa. Anasema ndani ya hilo kumi ni kumi ambalo lina usiku wa cheo, ambao ndani ya usiku wanakuja malaika, wanashuka malaika, lakini pia anakuja na ruhi Sayyidina Jibril alayhi masalam. Kwa hiyo ukija ukaangalia mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao una rehema nyingi, una baraka nyingi, una mazuri mengi, na ni mwezi ambao kama utachuma vizuri, basi kwa rehema zake Mwenyezi Mungu utafanikiwa. Wengi, mimi sitofurahia nikimkuta mtu ndani ya mwezi huu labda anamteta mtu, anamsengenya mtu, anasema habari zile ambazo si habari njema, kwa sababu kama tushafanya vitu vingi miezi iliyopita, tushaongea mambo mengi miezi iliyopita, tushafanya madhambi mengi miezi iliyopita, kwa sababu kama atatokea mtu atasema mimi sina dhambi, Sheikh, huyo mtu ana matatizo ya akili. Sisi sote katika ulimwengu tunakosea, na asema mkamilifu ni al-kamalu lillah, Mwenyezi Mungu peke yake ndo mkamilifu. Kwa hiyo sisi kipindi kama hiki cha mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao tusaidie watu ambao hawajiwezi, tuongee kauli salama, yani kauli salama salama kabisa. Lakini pia tuzungumze na watu maneno mazuri. Sio mwezi ambao wa kufanya utapeli, kufanya dhulma, sio mwezi wa kukaa tena kuanza kusema fulani jana kala kitu fulani, fulani jana hakula kabisa. Hizi sio story zake mwezi huu, kwa sababu tushafanya vitu vingi miezi iliyopita, kama kufanya yani kila kitu tushafanya. Sasa mkaa kitako muombe Allah msamaha. Na Mwenyezi Mungu katika makumi matatu, kumi la kwanza utarehemewa, kumi la pili utapata maghfira, msamaha wa Mwenyezi Mungu. Lakini kumi la tatu najaa minan nar, Allah atatuokoa sisi na moto. Na kama wewe utaokolewa na moto wa Mwenyezi Mungu, basi utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wataingia peponi. Maisha ni mafupi. Hebu fikiria, haujafunga, ulimsengenya mtu, ambao huu ni mwezi ambao watu wanapata rehma za Mwenyezi Mungu, wanapata maghfira, wana kumi la mwisho ndani jaa minan nar, mtu anaokolewa na moto, sawa sawa. Alafu wewe haujafanya chochote miongoni mwa hivyo, na wala hujamwomba Mwenyezi Mungu msamaha, Hajafanya chochote katika mwezi wa Ramadhani, ukawa unamsengenya mtu, ukawa unakula, unafanya hivi na vile mchana wa Ramadhani, alafu Allah akakupa mtihani wa mauti ukakukuta, ina maana wewe utakuwa miongoni mwa watu walioghafirika. Allah atujalie miongoni mwa sisi na wale ambao wanatusikiliza wote. Allah atujalie tu miongoni mwa waja wema ambao hata mauti tupotukuta utukute aliyekuwa wacha Mungu.
Amin.
Somo letu la leo, baada ya kusema hivyo vyote, leo na somo zuri sana ambalo nataka nilitoe kuhusiana na dua ambayo nasema dua hili ni la kun fayakun au ni swala ya kun fayakun. Nataka nielezee dua kwa sababu huu ni mwezi mzuri kama dua, na ni mwezi ambao ukiomba dua unafanikiwa kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesema niombeni nitakupeni. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu ukimuomba anakupa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama Allah wewe haujamuomba, anatamani Mwenyezi Mungu aombe, kwa sababu ukiomba anasema niombeni nitakupeni. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi tumepata nafasi nyingi tukimwomba Mwenyezi Mungu Allah atatuzidishia na Allah atatupa. Sasa kama Mwenyezi Mungu, siku moja nilikuwa najiuliza, kama Allah amesema tumuombe atatupa, kwa nini tusiombe? Yaani kwa nini tufanye vitu vingine nje na kuomba Mwenyezi Mungu? Na maana sasa miezi kama hii mimi nilikuwa nakaa sana kumwomba Mwenyezi Mungu anijalie angalau yani maisha yangu yasiwe miongoni mwa watu ambao na dhiki na nini. Namshukuru Allah, alhamdulillah. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa leo hii kwa sababu hawana imani na ushui wa madua. Miaka iliyopita zamani nilikuwa nawashuhudia, hata leo hii nawashuhudia watu wanaitwa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaenda kuzungumzia kuhusu dini. Sawa sawa. Matablighi wale. Matablighi shehe ana tabia, mtu anakuja na tasbih shehe ina urefu wa zile punje ukizihesabu zinafika 5,000. Ina maana yeye anafanya adhkari na Allah tu. 5,000, 10,000, mtu anasema anamdhukuru Allah mara hata 20,000. Sawa sawa. Watu wengi wanatamani kufanikiwa kupitia dua. Ila wengi wanatamani katika ile dua ambao wanatamani wao wafanikiwe, wanatamani mtu aambiwe Januari soma Bismillahir Rahmanir Rahim 3 utakuwa tajiri, kuliko kujipinda. Unajua ukijipinda kusoma dua Allah anakupa, kwa sababu walabu wanasema man talaba al-ula sahala al-layali, mwenye kutaka utukufu sharti akeshe usiku. Sawa sawa. Kwa hiyo vitu vyote duniani vinapatikana, lakini kwa kujipinda. Nikisema kujipinda ina maana hauwezi useme mimi nitafanikiwa, ngoja nisome tu labda alifu 3 Allah atanipa. Shejipinde, kesha usiku muombe Mwenyezi Mungu. Hata kama unaambiwa ili ufanikiwe inabidi usome Qur'ani mara 15,000, wewe soma, Allah atakupa. Unaelewa vizuri? Mimi kuna kipindi nilikuwa mimi naamini hata ukija ukaniambia nisome labda sura fulani mara 5,000, mimi nitajipinda nitasoma mara 5,000. Wengi wanatamani wafanikiwe, lakini hawapendi kujipinda kwa zile namna ambao wanaambiwa. Sasa leo ili somo ambalo nitatoa leo, kama mtu atasoma kwa usahihi atafanikiwa bila shida yoyote, na Allah atampa bila shida yoyote. Kuna mwaka mmoja alitokea bwana mmoja. Yule bwana alikuwa na rafiki yake ni ulama, tena ulama mwenyewe ni mufassirina lilqur'ani, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao ni wafasirina wa Qur'ani na ni mkubwa katika ule mji wake. Anasema alipokuwa amekaa hivi, yeye alikuwa ni mwalimu wake yule mufassirina lilqur'ani, akawa anaenda na kumpa elimu. Lakini kila siku anapompa elimu anamwambia nakupa ijaza mimi ya swala ya kun fayakun. Endapo ukifanya hiyo swala ya kun fayakun, Allah atakupa kama utakuwa na ushui na lile jambo ambalo unataka kuliendea. Akamwambia lakini hii swala ni kwa ajili ya kila jambo muhimu. Sawa sawa. Jambo lolote ukiwa nalo linakukwaza katika maisha yako, iwe maisha ya dhiki unaishi, uwe hauna pesa, uwe ni mtu ambaye unatarajia kupata kitu, kazi, unatarajia kupata mke au mume akuoe, hii dua au hii swala iswali kwa kila jambo muhimu, utafanikiwa. Yule bwana akawa kila siku yule mufassirina lilquran ambao alikuwa ulama mkubwa, wanasema watu wa vitabu wanasema huyo bwana alikuwa akimfata yule mwanafunzi wake, alikuwa anamwambia nakupa ijaza hii, ijaza ukiifanya basi utafanikiwa. Lakini pia lengo la ijaza hili ni ijaza ambayo utakuwa unaifanya au utakuwa unaisoma au utakuwa unaiswali kila unapokuwa na jambo muhimu. Ukibanwa na haja yoyote katika ulimwengu, basi wewe mlilie Mwenyezi Mungu akutumia hii swala. Yule bwana anasema yeye huyo ulama alikuwa anasema, alikuwa anamwambia kijana wake sasa, anamwambia hii swala nimeelekezwa miaka 12 iliyopita.
Yaani kwamba muda mrefu alikuwa ameelekezwa, lakini yeye pia alikuwa anaifanyaje? Anairudia na anaifanya. Lakini pia anamwambia ukiifanya kwa nia au kwa lengo la Allah atakupa, basi wewe hautopata muda wote, hautopita, Allah atakufanikishia jambo lako. Sawa sawa. Yule mwalimu ambaye ni ulama mufassirin al-Quran akawa anamwambia kijana sasa, cha kwanza inabidi uamke usiku. Sawa sawa. Utakapoamka usiku swali swala ya nafli biniyati alqada'i alhawaij, kwa nia ya kukidhiwa haja yako. Sawa sawa. Mfano Januari wewe unatamani labda upate tufanye labda unatamani upate kitu ambacho wewe unatamani hiki kitu nikikipata alhamdulillah mimi nitafurahia. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa kila jambo, anasema kila jambo ambalo wewe unajua ni jambo la muhimu, ni shida yoyote ambayo Allah amekupa, unataka sasa umwambie Mwenyezi Mungu atatue ile shida yako, Allah wewe ajalie ufanikishe jambo lako. Jambo lolote muombe Mwenyezi Mungu kwa kutumia swala hii. Ile ufasiria ile Qur'an ilikuwa inaitwa swala ya kun fayakun. Sawa sawa. Akawa anamwambia kijana wake, amka usiku. Baada ya kuamka usiku simama. Utaposimama baada ya kushika udhu na nini na nini, umesimama. Baada ya kusimama pale utaswali rakaa 4. Rakaa 4. Katika zile rakaa 4 ambao utakuwa umeswali swala, rakaa ya kwanza utasema sura al-Fatiha, yani Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, mpaka mwisho sura al-Fatiha. Sura al-Fatiha, sababu watu wanachanganyaga sura al-Fatiha na sura al-Fatih. Fatihi inna fatahna laka fathan mubina. Sawa sawa. Sasa basi unasoma sura al-Fatiha. Ukishamaliza sura al-Fatiha unasema ufawidhu amri ila Allah, ufawidhu amri ila Allah mara 100. Baada ya kumaliza ile 100 ya kwanza utaenda utamaliza raka yako mpaka mwisho. Sasa raka ya pili sasa tena utasema baada Allahu Akbar, sawa? Unasema bismillahir rahmanir rahim, sura al-Fatiha kama kawaida, si ndio? Baada ya kumaliza sura al-Fatiha unasema ala ila Allahi taswirul umur, ala ila Allahi taswirul umur. Narejesha shida zangu, narejesha majambo yangu, narejesha chochote kwa Mwenyezi Mungu. Hii unasoma tena mara 100. Kwa hiyo 100 na 100 utapata 100 ngapi? 200. Raka ya tatu sasa baada ya sura al-Fatiha utasema nasrun minallahi wa fatihun qarib, si ndio? Nasrun minallahi wa fatihun qarib mara 100. Hiyo raka ya ngapi? Ya tatu. Baada ya kumaliza raka ya tatu unaingia raka ya ngapi? Ya nne. Unaswali raka nne za kawaida, kuna vikazi vile, kikazi kikubwa na kikazi kidogo, na maana raka mbili utatoa salamu, si ndio? Alafu utaingia tena raka mbili nyingine utatoa salamu. Kwa hiyo raka ya nne sasa baada ya sura al-Fatiha utasema inna fatahna laka fathan mubina mara 100.
Okay.
Sasa baada ya kuswali raka nne, ukishamaliza utatoa salamu. Baada ya kutoa salamu utakaa mubashara, yani maana kwamba utakaa kitako mubashara. Sasa baada ya kukaa kile kitako mubashara unasema ghufranaka rabbana wa ilaika almasir mara 200. Ghufranaka rabbana wa ilaika almasir mara 200. Ukishamaliza utatulia. Baada ya kutulia, ukishamaliza 200 unatoa unapeleka tena sigda. Ukishamaliza swala usisema ghufranaka rabbana wa ilaika almasir, kisha unaenda tena sigda ambao swala imeisha tayari, umeenda sigda. Baada ya kwenda sigda pale unasema astaghfirullah rabbi min kulli dhanbi wa atubu ilayhi mara 100. Ukishamaliza usitoke, tulia hapo kwenye sigda, unamswalia habibi na Muhammad, unasema Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad mara 7. Ukishamaliza mara 7 usitoke kwenye sigda pale. Kumaliza mara 7 utamwambia Allah sasa shida zako. Mwenyezi Mungu, naomba unijalie niwe na mali, naomba unijalie niwe na kadha wa kadha wa kadha, lakini nijalie hizi mali utakazonipa isiwe mtihani sasa kwangu, kwa sababu mali kuna muda Allah akikupa kama hujazitalia ulinzi, kama hujamwambia Allah azilinde, shekhe, itakuwa ndo mtihani wako wewe. Kama wewe hujawahi kunywa pombe utakunywa, kama hujawahi kufanya chochote utafanya, kwa sababu mwambie Allah akupe mali, lakini Allah pia muombe tena azilinde zile mali, wewe sio ni sababu ya wewe kumkufuru Mwenyezi Mungu. Nijalie nipate mke, nijalie nipate mume, nijalie niwe na maisha mazuri, nijalie Allah, mimi nilifukuzwa kazi, nijalie kazi yangu mimi nipate tena, nirudishwe kazini. Allah, mimi nataka uhamisho sehemu, nataka nijalie. Allah, mimi nataka niwe miongoni mwa wanafunzi bora katika shule yangu, au niwe miongoni mwa mtu bora, niwe kiongozi. Ukishataja zile shida zako zote, utamswalia tena Mtume mara 7.
Ukiwa pale pale kuna sijida.
Usinyanyuke shekhe, unaweza ukapaa, unaelewa? Yaani usinyanyuke. Baada ya kumswalia tena Mtume mara 7 pale, Utanyanyuka tu kawaida. Baada ya kunyanyuka, subiri Allah akuoneshe miujiza yeye ulimwengu. Kwa hiyo hili ni miongoni mwa swala wasema ulama alikuwa anasema hii ni miongoni mwa dua au ni swala ya kun fayakun. Kwa sababu gani? Kun fayakun, Allah yeye ndo akiamua jambo lake kuwa linakuwa sawa sawa. Kwa hiyo anasema hii ameita swala ya kun fayakun kwa sababu kila alipokuwa anaomba anapata. Umeelewa? Wale watu wa zamani wacha Mungu walikuwa wakiomba wanapata kwa sababu mbili au moja au tatu. Sawa sawa. Sababu ya kwanza, naamini mimi aliniumba Mwenyezi Mungu. Kama aliniumba Mwenyezi Mungu, basi anajua kila kitu mimi. Kila kitu ananijua. Na kama Allah yeye ndo ameniumba mimi, basi mimi nikimuomba atanipa, kwa sababu mimi Allah mimi ni mja wake na mimi ni miongoni mwa watu wahitaji nahitaji. Umeelewa vizuri Januari? Dua hili ni bora sana ukiliswali usiku, nusu ya usiku, mfano labda sema saa 8, saa 9, sawa sawa. Watu wamelala, wewe unaamka kwa nia ya kuswali nafli ya kukidhiwa haja, sawa sawa. Unaswali sunna ya kukidhiwa haja, lakini utaamka usiku watu wakiwa wamelala, sawa sawa. Lakini kabla ya yote ya kufanya, amini kwamba Allah yeye ndio aliyekuumba wewe, na amini kwamba Allah kwa rehema zake mimi atanipa. Yule ulama alikuwa anaita swala ya kun fayakun kwa sababu kila alipokuwa anaomba kwa kutumia dua kwa swala hii alikuwa anapewa. Na Allah wewe anakujua kila kitu. Umeelewa vizuri? Yaani kila kitu anakujua. Kwa hiyo na Allah yupo karibu sana watu wanamuomba. Sasa Allah anapendwa kuombwa. Na Allah yeye ana majina mazuri, basi muombeni kupitia hayo majina mazuri. Sasa Qur'ani nzima ni maneno ya Allah. Yaani Qur'ani nzima ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwanza naomba yoyote atakayesoma dua hili atugere mrejesho. Mimi naamini 100% ili miongoni mwa dua bora na dua ambao kama watu wakubwa maulama wameita kun fayakun. Mimi na wewe tukijiepusha na vitu vidogo sana tutafanikisha dua. Haina haja ya kuhangaika mwalimu. Tumia dua hili, tumia swala hii ya kun fayakun, utafanikiwa. Lingine baada ya kumaliza, wale jamaa wa TikTok kule wanaendelea. Yaani maana kipindi nipo safari kila mmoja ananipigia simu, shehe bana mimi chupu chupu nitapeliwa. Yaani mtu niliwaambia mbinu moja hapa TikTok na YouTube, mimi kwanza situmii TikTok, situmii na sitokuja kutumia. Lakini cha pili, mimi namba yangu ni moja tu ambayo 0679426148. Ukiona namba tofauti na hiyo, wewe ni tapeli. Lakini kabla hujamshuku ni tapeli, wewe mwambie swali moja tu, kama kweli wewe ni Bin Laden, sawa sawa, naomba nikupigie video call. Alikwambia sio nimesafiri nipo Zanzibar, sio kimeenda kimerudi. Kwa hiyo ukisafiri kwenda Zanzibar ndio siwezi kupata video call. Ina maana ukimwona mtu sampuli yoyote miongoni mwa hizo, huyo ni tapeli. Unaelewa mwalimu? Kwa hiyo jiepusheni na TikTok. Mimi situmii TikTok, na watu wengi unaona mmoja ananipigia kutoka yupo Qatar, anasema Bin Laden nikutumia 200,000 yangu sioni nifanyie kitu. Nikamwambia hebu nitumie namba ambayo wewe sasa umenitumia. Alinitumia namba inaishia na 58. Nikamwambia hii namba sio ya kwangu. Mfuate yule ambaye ulikuwa unazungumza naye. Anasema nilikuwa nazungumza naye vizuri, lakini baada ya kumtumia pesa asimpate tena. Nikamwambia sasa huyo kabla hujamtumia pesa ilibidi mwambie naomba nikuone video call. Akikubali kwa video call na sura ikatokea kwangu, basi huyo ni mimi. Lakini kama atakubali video call na sura sio ya kwangu, basi huyo sio mimi. Bahati nzuri Allah amejalia kuna baadhi ya watu wao wamekalili sauti. Anakuambia ni bado kidogo niibiwe, lakini niliposikia sauti nikasema huyu sio Bin Laden, huyu sio mimi. Kwa hiyo mwalimu, baada ya kusema hayo, mimi namshukuru Allah, alhamdulillah. Lakini pili, na watakia mfungo mwema wa mwezi wa Ramadhani.
Wapenzi watazamaji wa Sir Bin Laden TV, niwakumbushe tu kwamba mpaka kufikia hapa tumefika mwisho, lakini mwisho wa kipindi hiki hapa ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia waambie ndugu jamaa na marafiki kwamba sehemu kama hii unaweza kujifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo hakikisha nao wanafika hapa, lakini kwa yale ambayo ameyazungumzia hapa mwalimu, yote kwa pamoja tuyachukue then tuyafanyie kazi. Niwakumbushe pia kuna watu ambao waliomba grupu, kwa hiyo group lipo na niwatoe hofu kwamba madarasa hayakuanza kwa sababu ambazo zilikuwa tofauti tofauti, lakini soon yanaenda kuanza. Kwa hiyo hata kwa wewe ambaye bado unatamani kujiunga na group na unatamani pia kujifunza, kwa hiyo muda wako ndio huu hapa. Kuna namba tumekuwekea hapo, hakikisha unachukua, kisha baada ya hapo utafuata utaratibu, then kila kitu kitakuwa vizuri kabisa. Ramadhan Karim.